Wizara ya Afya imetoa tahadhari ya maambukizi zaidi ya Mpox humu nchini huku kisa cha tano kikithibitishwa. Mwanamke mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mkewe wa mgonjwa mwingine wa Mpox amethibitishwa kuambukizwa Mombasa. Mwanamke huyo alilazwa katika hospitali kuu ya Pwani tarehe 28 mwezi uliopita na kutengwa katika kituo cha wagonjwa wa Mpox katika hospitali ya Utange. Wizara ya Afya inasema kuwa watu 33 waliotangamana na wagonjwa hao na wanafuatiliwa kwa karibu. Watu wawili waliokuwa wameambukizwa wamepona. Wizara pia imedokeza kuwa inashirikiana kwa karibu na serikali za kaunti katika kuweka vituo vya kuwatenga wagonjwa.
We have 5 cases of Mpox. However, we have some that have recovered, 3 and 2 who are now in isolation. I want to assure Kenyans that we are having heightened surveillance and lab diagnosis is ongoing. So we have the right capacity for diagnosis.
But the fifth case is suggestive of community transmission having started. And I just want to say that this is something that we expect. That we expected that sooner or later we will probably start having community transmission. We will also start seeing a spike in the number of cases. So as a ministry and together with all the other stakeholders, we are prepared for this spike in cases. As the Waziri has said, our surveillance has been heightened.